Balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole ametangaza kujiuzulu wadhifa wake huo kupitia chapisho aliloliweka kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram. Katika taarifa ya Polepole pamoja na mambo mengine, amesema imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa ni maslahi ya nani yanayopiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama au taasisi. Amesema kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi ule unaohamasisha na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi. Nimeamua kwa hiari yangu kujiuzulu nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwanachama wa CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Pia ameongezea, ninamwamini Mungu wa mbinguni, ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti na miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Hivyo ndo ambavyo ukipita kwenye chapisho lake pale katika ukurasa wake wa Instagram na mitandao yake mingine ameweza kutoa taarifa hiyo ya kujiuzuru. Pengine una lipi la kuzungumza au una maoni yapi? Sogea kwenye upande wa comment hapo chini, alafu tuambie wewe umepokeaje swala hili la Balozi Humphrey Polepole kuweza kujiuzuru nafasi yake hiyo. Endelea kuwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa wingi wa taarifa, habari pamoja na matukio. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.